Jambo kubwa Afrika, ndo story ya dunia na Afrika kwamba Wydad Casablanca mabingwa wa Afrika wameshuka kwa Mkapa, wamekutana na timu moja ambayo watangazaji wengi nimesikia wanaotangaza mpira wa Champions League robo finali wanasema surprise package Simba from Tanzania.
Mechi ya marejeano sasa. Haya, we bwana Mgunda amekutafuta, tupangie kikosi ili tupate matokeo. Ushauri wako, kikosi chako kiweje ili muwatoe Wydad?
Mpira ni taaluma inapatikana darasani, walimu wanakwenda shule. Kuna jicho la kishabiki na kuna jicho la mpira la mwalimu, na mimi ninachoweza kukiona, Simba inaimarika kila mechi. Simba inaimarika, inazidi kuwa bora kadri siku zinavyokwenda mbele. Mwalimu Robertinho amekuwa akinifanyia surprise. Kile natarajia anakuja nacho haji nacho, anakuja na kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ninajua mwalimu Robertinho kwenye kichwa chake ameshaicheza mechi ya kule Casablanca, ameshajua anakwendaje, anapanga nini, na mimi ninaamini itatiki, sababu amekuwa akiniletea surprise kila mechi. Robertinho bana ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mechi na kujua anafanyaje, namuamini sana. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kumpangia kikosi. Sasa najua yeye ana uwezo huo, yuko ndani ya uwezo wake, na ndio maana ameajiriwa Simba, yuko kwa kazi hiyo na anaifanya vizuri. Kongole kwake, aendelee kutuletea mambo haya. Tunafurahi wana Simba, anatupa raha, tunanenepa, tunakula nchi. Wana Simba sasa hivi tunatembea kifua mbele. Ndio maana unaona mechi ya katikati majuzi hapa kulikuwa kuna mechi ya timu ambayo inashika namba 9 kwenye renki za CAF, alafu na timu nyingine iliyoko shirikisho huko, ile kombe la kubalance genda, wana balance genda huko. Sasa ilikuwa ile mechi iko timu inapewa sifa sana hapa kwa kufunga timu ya Monastir, timu ya ile ya Mali ile inaitwa yes nini Bamako, mimi hata majina siwajui, na ile Rivers. Hizi timu zote tatu ni timu changa Afrika,
Mazembe.
wamejichokea. Ndio maana nimekutajia hizi tatu, au Mazembe nimewatoa kabisa, maana wamejichokea. Hizi timu zote tatu haipo hata moja imewahi kucheza angalau group stage Champions League, haipo. Sasa hizi timu hizi, ndio maana jana ilikuwa ni mechi ya timu namba 28 na 28. Wote wako namba 28. Ni viwete wawili walikuwa wanakabana huko. Sasa viwete mmoja amefanikiwa, mguu umesimama kidogo. Kwa hiyo hizo mechi za viwete hizo tuziache za viwete. Tunapozungumzia Champions League tutenganishe. Yaani lazima uwape heshima watu wa ligi ya mabingwa. Kwa sababu wewe uliwekwa kwa shirikisho, ulidondoka gorofani, tulikuwa wote juu. Mpaka shirikisho. Unabaki kusema huko juu hamna lolote, mnafanya nini huko juu? Lakini ulikuwepo huku, sisi tunakuangalia chini huko. Kwa hiyo kwanza tuwape heshima. Story Afrika nzima leo, vyombo vyote vya habari nimetazama mpaka Ufaransa, Kano France. Story ni bingwa wa Afrika katembelea Dar es Salaam kafungwa.